Wekundu wa Msimbazi ambao ni Simba Sports Club. Hii ni klabu ambayo hivi sasa imefanya usajili mkubwa sana na kuhakikisha wachezaji ambao wametua katika klabu hii ya Msimbazi, tukizungumzia wachezaji wapya ni wachezaji 9 mpaka hivi sasa. Ni klabu ambayo imesajili wachezaji wapya 9 kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kuwa inajiweka safi katika msimu ujao. Nikukumbushe mdau ambaye umetembelea chaneli hii muda huu, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha ukabonyeza kengele, basi moja kwa moja unakuwa umeunganishwa kuwa mwanahabari katika chaneli hii. Hakikisha unabonyeza maneno hayo ili uwe nasi muda wote punde tu inapoingia taarifa mpya, basi wewe ambaye umebonyeza subscribe unakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo mpya. Basi katika sajili ambazo zinaendelea hivi sasa katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini nje ya nchi. Tukizungumzia nchini Tanzania, klabu ya Simba imefanikiwa kusajili wachezaji 9 mpaka hivi sasa. Mmoja ya nyota ambaye amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii na katika mwaka uliopita, basi ni nyota huyo ambaye alikuwa anatarajiwa kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, tukimzungumzia Nabi Kamara. Hivi sasa ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba, amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 3 katika klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana katika soka msimu huu, lakini kwa msimu ujao Simba imejiweka safi kabisa kuhakikisha kuwa inabeba kombe la mabingwa, lakini makombe ya hapa nchini Tanzania. Tukizungumzia klabu bingwa, basi ni Simba imekuwa ikifanya vizuri katika misimu iliyopita, lakini kwa hivi sasa inatarajia kufika mbali zaidi na kubeba kombe hilo la klabu bingwa. Msemaji Ahmed Ally katika klabu hii ya Simba ndio msemaji mkuu wa klabu hii, amezungumza kuwa kwa mwaka ambao unakuja, tukizungumzia msimu ujao, ni kwamba Simba inabeba kombe la klabu bingwa. Kwa hivi mashabiki wa Simba Sports Club wawe tayari kupokea kombe hilo, lakini pia na makombe ambayo yanatarajiwa kubebwa ndani ya Tanzania. Tukizungumzia makombe mbalimbali, sasa itaanza Ngao ya Jamii, lakini pia kuna NBC Premier League, lakini CRDB pamoja na makombe mengine. Kwa hivi Simba imejipanga thabiti kuhakikisha inabeba makombe hayo. Kwa wewe mdau ambaye bado hujabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, hakikisha unabonyeza maneno hayo, itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja unakuwa wa kwanza kupokea taarifa mpya ambayo inajiri katika channel yetu hii pendwa. Kwa hivi Simba hivi sasa ipo katika michuano ya kirafiki ambayo inajiweka imara kuhakikisha kuwa inacheza mechi mbalimbali za kirafiki kwa kuona kuwa wachezaji hawa wapya ambao wamesajiliwa, je, wako fiti katika uchezaji wa mpira. Ukihakikisha katika nafasi za ushambuliaji Simba imekuwa na tatizo kubwa sana kwenye safu ile ya namba 9, lakini kwa hizi mechi za kirafiki basi ni vipimo vya hawa wachezaji wapya na wachezaji wale wa zamani kuhakikisha kuwa kikosi kiko imara. Hii inamsaidia kocha kuangalia kikosi chake kuelekea msimu ujao kwamba kiko salama au kiko hafifu sana. Lakini kwa mujibu wa kocha mkuu Fadlu wa Simba anazungumza kuwa kikosi ameona kiko vizuri kulicha ya wachezaji kuonyesha ufundi katika mechi hizi za kirafiki, lakini wako safi kabisa na kutarajia makombe msimu ujao. Tafadhali bonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha bonyeza.